Mimi nikaja nikamueleza yule sister, nikamwambia bana, yule mchungaji amenifuata leo, ameniambia kwamba nikaishi nyumbani kwake. Nikamwambia ukaishi nyumbani kwake? Ukaishi nyumbani kwake tena kivipi? Nikamwambia ndio hivyo, ameniambia kaishi tu pale nyumbani kwake. Akaniambia haya. Basi akaniambia sasa wewe ni uamuzi wako mwenyewe kwamba wewe unaenda kanisani ukiwa bado unaendelea kuishi hapa na unafanya mishimishi zako, na ukiamua wewe mwenyewe uende ukaishi kwa mchungaji kama ulivyoambiwa. Kwa hiyo hilo ni swala lako wewe mwenyewe, juu yako wewe, uamuzi ni wako wako. Kwa hiyo mimi ni kama ndugu yako, siku yoyote ukipata shida, ukifanyeje shida yoyote utakao kuona umeona kwamba una shida yoyote na nini, unahitaji msaada wangu, usisite, mimi nipo, mimi ni kama dada yako, bado utaendelea kuishi hadi siku mimi nitaendelea kushika mkono hadi siku wewe mwenyewe ukiamua kwamba unatoka hapo unaenda wapi. Lakini bado ukiwa mazingira haya haya, wewe ni ndugu yangu, rafiki yangu wa karibu. Kwa hiyo usio na wasiwasi wowote. Kwa hiyo kuwa huru. Mimi huwa siishi na mtu niweze kumbana mtu kwa sababu ya namna fulani, labda nimemsaidia, nimefanyeje na nini. Kwa hiyo niweze kumwekea mikakati yangu. Nikamwambia hamna, kila mtu ana mambo yake. Kwa hiyo huwezi kumlazimisha mtu au huwezi kuforce mtu afate mambo yako wewe. Kwa hiyo wewe fanya mambo yako, ila kwa utakapohitaji msaada wote kutoka kwangu au shida yoyote utakayoipata, usisite kuniomba msaada mimi. Basi fresh. Lakini sikuondoka siku hiyo, nikaendelea tu kuishi tu pale pale. Nimeishi kama wiki nzima. Baadaye sasa siku hiyo nimeenda kanisani, baada ya ibada mchungaji akaniambia, kwa yule ulifikia wapi baada ya kukuambia kwamba uje uishi hapa nyumbani? Mimi nikamwambia kuna process ambazo mimi nilikuwa nazifanya kwa sababu kutoka hapo awali mimi nilikuwa naishi kwa mtu. Kwa hiyo siwezi tu kuondoka tu ghafla ghafla, lazima nimpe, lazima nikae naye chini tuongee, tuweze kujadiliana ili hata kama nikija hapa kwako kusiwe na shida yoyote. Sema yeye ni kweli, lazima mpeane taarifa mwingie makubaliano, kwa sababu si ndio mwenyeji wako, na lolote atakalokukuta yeye ndio mwenyeji wako, yeye ndio anajua kwamba uko wapi na nini. Kwa hiyo ni vizuri. Basi kapita pita kama siku tatu pale, nikaona siwe shida sana, nikawa nimeondoka. Nichukua vitu vyangu nimeenda kuishi kwa mchungaji. Basi kwa hiyo pale naishi kwa mchungaji na nini, mchungaji naye pia alikuwa ni mkulima. Basi akaanza kunitembeza baadhi ya mashamba yake, na alikuwa mashamba ambayo alikuwa analima bustani ya mboga mboga, pia alikuwa na mashamba pia mahindi, na alikuwa na sehemu nyingine aliyokuwa analima ufuta. Kwa hiyo yote mashamba alienda akanitembeza pale, nikawa nimeona, akasema sasa kazi ni ya kwako, sasa wewe naomba tusaidiane hichi kilimo, lakini najua ipo mwisho wa siku na wewe naye utakuja kufaidika, sababu sio kwamba labda unanisaidia tu mimi eti vitu vya hauwezi kufanya kazi ya kanisa. Kwa hiyo lazima tufike sehemu tuangalie kwamba wewe umenisaidia, nimefikia sehemu hii, tumevuna, tumepata kiasi hii, basi wewe shika hichi hapo, na wewe naye ni mtafutaji, basi una mahitaji yako utafanya unachotaka. Nikasema basi fresh, hamna noma. Akaniambia sasa wewe hapa ilipo kuna shamba moja liko mahali nataka nije nikupeleke, tukishaanza kuandaa mashamba na nini ya kilimo, inabidi na wewe ulime angalau hata siku tatu upate kwa vyakula. Najua huko uliko na ndugu zako na nini, hata mjini na ndugu zako bado hapo nakufanyaje, nakutegemea. Akasema ni kweli, umejueje? Akasema kwa jinsi unajua mpaka kijana aje atoke kwao aanze kuzunguka kutafuta maisha hapa na pale. Kwa hiyo anaangalia maisha pale kwao yakoje, na lazima atoke, sababu anaangalia kila anapokuwa ameishi pale nyumbani, yani yupo pale nyumbani kwake, kila akijigeuza akifanyeje, aona huenda ndio mkubwa kwenye familia au ndio tegemezi kwenye familia, kwa sababu sio unaweza ukawa mkubwa pia usitegemewe, na unaweza ukawa mdogo ukawa ni tegemezi. Kwa hiyo lazima uwe na ufike sehemu na wewe naye uwe na cha kwako. Akasema ni kweli. Basi maisha yakaendelea pale na nini. Sasa siku moja maajabu ambayo mimi nilishuhudia kwa yule mchungaji, kwa sababu mimi nilikuwa baada ya kumaliza mishemishe zangu na nini, mimi nilikuwa kwa sababu mimi nilikuwa natumia fegi, pia nilikuwa navuta dawa. Basi lakini vile vitu baada ya kwenda kanisani nilimuomba mchungaji aniombee na nini pale, akawa ananiombea ombea pale, lakini bado yani ile kwamba nijikute sasa vile vitu nimevisahau. Ni kali nilivyokuwa nikakaa pale kwa mchungaji takriban kama wiki mbili, lakini nilikuwa ninatoka ninaenda navuta fegi, navuta dawa narudi. Kwa hiyo yani nilipelekea, japo nilikuwa nakula sana, lakini baada ya kuishi pale kwa mchungaji Niliweza kupunguza na nilikuwa nakula kwa kujificha ficha, yani nilikuwa navuta kwa kujificha ficha. Sababu yani nilikuacha ghafla hivi ilinichukua muda sana, yani muda sana. Kwa hiyo ikawa ikifika sehemu yani nasikia kabisa yani kiu kabisa ya fegi, yani nahitaji fegi. Kwa hiyo siku moja nimetoka zangu shambani, choka sana siku hiyo. Nikasema hebu ngoja nikifika pale nyumbani nikimkuta mchungaji nitamdanganya, ngoja nikatembee center. Basi nilipofika nyumbani sikumkuta mchungaji. Ananiambia mchungaji yeye ameondoka muda si mrefu, kaenda center. Ilikuwa kama kwenye saa 10 10 hivi. Kaenda center, nikamwambia ameenda center. Ameondoka muda mrefu, akaniambia ni kama lisali moja tu lililopita. Nikasema eh. Basi mimi naye nikawaaga pale, nikamwaga mke wa mchungaji, nikamwambia mimi ngoja na mimi niende center kwa nikanyosha nyosha miguu kidogo. Nikawa nimeondoka. Sasa cha kusababisha wakati mimi ninaondoka, kwa sababu kutoka pale kwa nanili kwa mchungaji kidogo, sababu alikuwa nje kidogo ya ule mji wa center pale ile Nata, yeye alikuwa kwa chini kidogo. Kutoka kwa yule mchungaji mpaka uje utembee ufike center ni kama nusu saa hivi. Umeona? Basi wakati nipo natembea kafika kuna sehemu hivi nikasema ngoja nijisaidie hapa. Wakati najisaidia nikasikia kama watu wanaongea ongea kwa mbele kidogo, yani kwa sababu kulikuwa kuna kichaka fulani hivi, kuna miti miti na nini, nikasikia kama vile watu wanaongea kwa mbele. Nikasema kumbe hapo kwa kuna watu, nikajisaidia haraka haraka. Lakini yale maongezi yaliyokuwa yanaongewa pale ni kama ni watu wa jinsia tofauti. Umeona? Nikasema sasa tunajua ndio hiyo huni lazima kushuhudia sana. Unajua mwanadamu bana, huwa akisikia huwa anapenda sana ashuhudie. Sasa mimi nikataka niangalie wale watu ni kina nani au wanafanya nini, sababu mishale kidogo ilikuwa imeenda kama kwenye saa 11 kasoro hivi. Basi mimi nikanyata mdogo mdogo, nikanyata mdogo mdogo, nasikilizia. Haya sauti zilikuwa inafika sehemu zinapanda, wanaongea kwa sauti kidogo, baadaye wanapunguza kabisa, sauti inakuwa chini. Basi mimi kunyata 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 kunyata, nikasogea. Sasa nikawa nao kama jirani, lakini siwaoni. Sasa katika maongezi yao nikasikia kama sauti ya mchungaji. Hii sauti mbona kama ya mchungaji sauti? Nikasema au watu wanafanana sauti hao, kwa sababu watu ni wengi wanafanana sauti, inawezekana sio yeye. Lakini kama hivyo sasa alivyokosea ni alivyocheka, kwa sababu kuna alikuwa anacheka fulani hivi. Umeona alivyocheka tu nikaisikia, hii ndio yenyewe. Hii huyu mbona mchungaji? Na mbona wako kwenye mazingira haya? Basi nikawa nimesogea. Basi kusogea pale kumcheki ni mchungaji. Kuangalia pembeni ana mwanamke. So mwanamke mimi sikumfahamu kwa haraka haraka. Basi nikamwangalia mchungaji yule na mwanamke, nikaangalia. Baadaye wakaanza kumbatiana kumbatiana pale, mchungaji akaja akambusubusu pale nini. Sasa baadaye wakataka kama vile kuagana fulani hivi. Sasa nilivyosikia kama vile wanaagana agana hivi, mimi nikawa nimezunguka nimeondoka. Sasa nikawa niko njiani natembea najiuliza, ni maana mchungaji eti. Basi hilo alikuniingia akilini, nikawa tu nimetembea tu namuwaza mchungaji jinsi nilivyomkuta na yule demu na nini. Sasa nafikiria ni yani nifikiria kwamba walikuwa na maongezi gani, alafu pia na ni kwa nini wawe watoke nje kidogo ya nanili ya barabara, umeona, alafu na kwa nini wawe mazingira yale. Basi mimi nijioji maswali mengi hapo, sikuweza kupata nanili yoyote. Mimi nikaondoka. Niondoka nikafika zangu center, nikaingia zangu nichemba, kwa sababu kila mtu ametoka nyumbani akiwa na mambo yake. Basi mimi nikawepo zangu nimesikilizia sikilizia hapo. Nikakutana na washikaji, mimi sikukaa nao wala nini, nilipofika tu nikachukua zangu dawa, nikachukua fegi, kwa sababu kule mapori ni mengi, sehemu yoyote tu unaweza kufika kukaa ukajiachia ukafanya mambo yako, baadaye ukaja ukaondoka. Basi baada ya kwenda kuchukua vile vitu, nifika zangu nimekaa, basi nikawa namuoka pale, nikaanza kuvuta kavuta, baadaye nikarudi nyumbani. Basi nimerudi nyumbani kama kwenye saa moja moja hivi kasoro. Nifika nyumbani nikakuta mchungaji ameshafika nyumbani. Basi nilipofika mimi pale, nikaingia moja kwa moja nilipomcheki mimi nikaingia kule chumba changu, sababu nyumba yao japo vilikuwa vimeangaliana, ilikuwa ni nyumba moja ni kubwa hivi imechora helo. Basi Chumba changu ilikuwepo hapa, nyumba ilikuwepo. Mimi nilipofika nikakuta wamekaa. Sasa mimi nikaingia moja kwa moja kwa sababu bado nilikuwa na miharufu harufu nini ya nyumbani, nikafika zangu nikaingia ndani nikachukua mafuta nikajipaka na nini, nikatoka nje nikaenda nikawasalimia. Nikaenda kuwasalimia, vipi salama, vipi mbona umetupita tu afu umeingia ndani unarudi? Ah, sasa nilikuwa na kiu cha maji ilikuwa kimenitight, ndio maana nimeingia ndani nimekunywa maji. Maana nimerudi. Ah, nikamwambia vipi? Ananiambia salama. Ulikuwa wapi? Nikamwambia mimi nilikuwepo center. Nikamwambia ah, basi poa. Basi tukakaa hapo stori za hapa na pale na nini, mambo yakawa yameisha, akarekebisha sosi, maisha yakawa yameendelea. Sasa tulikuwa tumeishi pale, baadaye kutokana na mazoea tuliyokuwa tumezoeana na mchungaji na nini na kazi ninazomfanyia. Kwa hiyo nikajikuta niko karibu sana na mchungaji, na mchungaji naye akawa amenipenda. Kwa hiyo kila sehemu akawa ananituma kwenda wapi, yani ni mimi tu, kwa sababu kulikuwa pia alienda kanunua na pikipiki. Kwa hiyo baadaye safari za hapa za pale nini alikuwa ananiagiza mimi wapi Mgumu mjini wapi, yani kila kona. Kwa hiyo mambo yake mengi yani aliweza kuniamini mimi na kuweza kufanya kazi tukio wote. Basi sasa siku moja huyo mchungaji akaja akaniita. Akaniambia, kijana wangu, kaambia uko poa? Nikaambia niko poa. Maana yeye yani alikuwa ni mchungaji fulani hivi, yani wakishua ana ushua fulani hivi. Kwa hiyo lakini sio yani sio wale wachungaji. Unajua kuna wachungaji wale wenye kumcheki mchungaji hata wewe mwenyewe hata kama umeenda kuokoka unakuwa yani hata muongezi naye hata ukaribu naye unakuta. Lakini yule ni mtu ambaye alikuwa ni peace, ambaye alikuwa anakaribu na watu na mazungumzo na watu, pia haangalii, alikuwa akai na lika, yani alikuwa hana lika la kukaa na mtu, wala alikuwa hana ubaguzi na mtu yoyote. Kwa hiyo alikuwa ni mtu mmoja peace sana. Kwa hiyo alitokea kunizoea na aliishi na mimi kutokana na jinsi nilivyokuwa na muonekano wangu kwamba wa kiuni. Kwa hiyo hata salamu zenyewe alizokuwa ananipatia mimi yani ni kama za mtaani. Tukasema fresh tutaenda tu. Basi siku hiyo ameniita, amekaa na mimi, nikamwambia, akaniulizaje? Akaniambia unajua katika maisha mtu lazima uwe na imani. Na wewe baada ya kuja hapa uliokoka, na ni kitu ambacho kilikupelekea mpaka wewe ukaamua kuokoka. Alafu naangalia, najua kwa mtu kwa umri wako unaoona wewe mpaka kuja kufikiria kwamba uokoke kwa vijana, yani mpaka ukutane na mtu akupe msukumo. Wewe ilikuwa vipi? Nikaambia mchungaji, ni story ndefu, kwa sababu nikisema nianze kuhadithia sasa hivi niliyokutana nayo mpaka kufikiria niingie kanisani nije niokoke ni mambo mengi sana, na imani unaendelea kuishi hapa, lakini ipo siku nitakuja kukaa nikusimulia, au nitakuwa nakusimulia vipande baada ya vipande, tukiweza kupata muda tunakaa tunazungumza. Lakini kiufupi tu mimi ni baada ya maisha niliyoishi niliyopitia na nini yalinipelekea mimi nikumbuke kanisa na kuona kwamba ya kanisa ni sehemu sahihi na nina uwezo wa kuokoka na nikapata amani na maisha mengine pia yakaendelea pasipo kuwa na shida yoyote. Akaniuliza kwamba una imani? Nikamwambia mimi imani ninayo. Akaniuliza tena una imani ya Mwenyezi Mungu? Nikamwambia mimi imani ninayo tena ya kutosha tu, na ndio maana mpaka sasa hivi mimi niko hapa. Nisingekuwa na imani nisingeweza kuwepo hapa. Nikamwambia mimi na imani na naamini. Akaniambia unaamini? Nikamwambia haya poa. Nikamwambia katika maisha lazima uwe na imani moja. Lazima uamini kitu kile unachofanyeje, unachokiamini. Kwa hiyo kama wewe unaamini na imani utafika mbali. Basi akanipa mambo mengi sana, tukaongea mambo mengi sana. Akaniambia kuna kitu nitakuja nikwambie kesho ili tuweze kujadiliana tuone tunafanyeje. Nikamwambia wewe nimekuona wewe ni mtu ambaye kutokana na siku ambazo nimeishi na wewe hapa ni mtu ambaye una maisha yako fulani vile. Kwa hiyo na mimi kutokana na kanisa langu hivi jinsi ninavyoliendesha na jinsi na uumini wangu na nini, kweli alikuwa na watu walikuwa ni wengi, yani watu walikuwa ni wengi. Alafu sasa kanisa lile mimi ambacho kilinishangaza zaidi kingine ni kile ambacho yani kulikuwa na watu, yani kila maana alikuwa na ibada Juma, alikuwa na maombi Jumanne na alikuwa ana maombi siku ya Alhamisi. Alafu siku ya Ijumaa ilikuwa ni kujifunza funza nini yani hawa wanafunzi wajifunza kwaya na nini na nini. Basi kwa hiyo baada ya kufika hapo, baada ya kuangalia vile, sasa kitu ambacho mimi nikiwa kinanishangaza zaidi ni wale watu waliokuwa wanaanguka sana.
Wakati yule mchungaji anaomba, umeona? Yaani anaweza kuwa anaomba yuko kule, sababu ni kitu ambacho mimi sikuwahi kukiona kutoka awali. Sasa jinsi alivyokuwa anaomba kule, watu wanaanguka kule na nini, unaweza kushangaa watu wameanguka, watu watatu, watu wanne, umeona? Basi baadaye kaa nimekaa pale. Sasa kile kitu baada ya mchungaji kuniambia kwamba anamuongeza, na mimi nikakaa nikafikiria. Basi poa. Sasa mimi kile kitu nikawa najioji sana, sababu nilikuwa sijawahi na sijawahi kuona, yaani kuona mtu amemuombea mtu akiwa na umbali vile na mtu yuko huku mtu anaanguka. Kwa hiyo kile ninacho kinipelekea kushangaa kwamba na kuamini kwamba huyu ni mchungaji wa kweli. Maana baada ya kukaa pale waliuzilia jamaa ambiaje ni kwa hivi hao watu wanaoanguka inapelekewa na nini? Maana mimi nilikuwa naona wanaanguka tu na sijui wanakuja wanaanguka, nasema unajua mtu anaponanilia anapokuja kuombewa unakuta amepitia mengi, mauchawi, mapande, majini. Kwa hiyo hao unakuta yani wana uchafu mwilini na ambao hawaendani na Mungu, mavipande na nini. Kwa hiyo ndio maana anaenda ukikutana na moto, kwa hiyo unaungua, lazima unakutana na zile hali. Nasema kumbe ndio maana uko unaanguka hivyo. Sema eh. Basi baada ya mchungaji yeye kuniambia hivyo, basi mimi nikaepo tu nimekaa nimesikilizia. Kesho yake ilikuwa kama mishale ya saa 7 sitasahau. Nilikuwa shambani, akanipigia simu akaniambia uko wapi? Nikamwambia mimi niko shambani huko bustanini namwagilizia. Akaniambia namwagilizia. Sasa basi nakuja huko huko. Akasema basi sawa, hamna shida. Akawa amewasha pikipiki, akawa amekuja mpaka kule shambani, akaja akanikuta mimi nipo. Akaniambia kijana vipi? Nikamwambia fresh. Endeleaje? Safi. Sema nimeshamaliza kumwagilizia. Nikamwambia nimebakiza kama mistari kama mitatu hivi nimalize. Haya, basi akaenda kakaa kwenye kivuli, akamwambia ukimaliza utakuja unikute pale. Akasema basi sawa. Nikakaa nikatulia. Umeona? Sasa wakati mimi niko pale nimeshamaliza zangu na nini, nikamwa kumfuata pale alipo, tukaenda tukakaa. Wakati tumekaa akaniambia unajua nini kijana? Hii dunia jinsi ilivyo, dunia ina mambo mengi sana. Mimi jinsi unavyoniona hapa, mimi kuna kazi nataka nifanye na wewe kwa jinsi ambavyo mimi nilivyokutazama wewe, nina uwezo wa kufanya kazi na wewe na mambo yakaenda vizuri tu bila shida yoyote. Na ukikubali kufanya kazi na mimi, basi mimi nitakupa kitengo kikubwa sana kwenye kanisa yangu hii. Sasa wakati wewe unaongea najiuliza ni kazi gani hiyo ambayo mimi anasema nikikubali kuifanya hiyo kazi atanipatia kitengo kikubwa hapa kanisani. Na pia nikiangalia kanisani hapa sina muda mwingi sana. Alafu sijaingia hata kusomea, yani nilivyoenda kwake pale kazi walionipa nilikuwa ni kweli nilikuwa naenda kanisani siku za maombi nilikuwa ninaenda, umeona. Lakini sasa nilikuwa sijahudhuria sana kwenye upande wa wanafunzi wake wale mafundisho na nini, japo kulikuwa na vitabu alikuwa ananielekeza vya kusoma na nini, ananipatia vitabu, wewe soma, unajua wale wanasoma au wakiwa wakifundishwa hichi hela, anakuja ananiambia bana, umeishia hapa, wewe soma, mwisho wa siku nitakuja nikueleweshe zaidi na utakuja uingie baada ya kupitia pitia hivi vitabu ukiwa unasoma, mwisho wa siku utaungana nao. Basi nikasema hamna shida yoyote. Basi nikaa mezangu nimetulia pale, mimi nasubiria sasa aniambie hicho anacho hiyo kazi ambayo anaotaka kunipatia ili niweze kufanyaje kuifahamu. Maana pia ameahidi kunipatia ukubwa kwenye kanisa yake, na mimi nikiangalia bado sijawa na imani ile ya kivile hata ya kuweza kumuelewesha mtu. Hata ukiniuliza neno la Mungu sana nitakujibu maswali mawili, ukiniuliza maswali matano, kwenye maswali matano naweza kukujibu moja au mawili, mengine usielewe. Basi mimi nikakaa zangu nikasikilizia. Basi mchungaji akaanza kutiririka sasa, akaniambia unajua katika haya maisha, akaniambia mimi unavyoniona mimi nakwambia tu kweli kabisa kwa kazi yangu ninavyoifanya mimi, kwa jinsi unavyoniona mimi ni mchungaji, lakini sina uchungaji wa kivile kama unavyojua wewe. Mimi na uchungaji wangu wa kawaida tu, lakini kutokana na wewe jinsi nilivyokuona na nini, mimi naweza nikafanya kazi na wewe. Nikamwambia, nikamuuliza ni kazi gani ambayo wewe unataka unipatie? Akaniambia mimi na vijana wangu watatu ambao wanaoifanya hiyo kazi. Sasa kama na vijana wangu watatu wanaoifanya hiyo kazi, mimi nataka muungane muwe wanne ili muweze kuifanya kazi vizuri, kwa sababu jinsi hii kazi mtakayoifanya ndivyo tutakavyozidi kupata watu na watu jinsi tutakavyohudumia Tutapata watu watakuwa na imani na sisi, na watu wengi watalipenda kanisa letu, na tutapata watu wengi sana, na sadaka itaongezeka na tutafanya mambo makubwa. Ambia mtu asije kudanganya, haya maisha sisi tunatafuta ni hela tu. Umeona? Kama wewe una imani yako, wewe baki kwenye imani yako unaoamini wewe, na ndio maana basi baada ya mchungaji kunipatia historia akaniambia, sasa unajua nini? Mimi kuna mtu ambaye mimi nafanya naye kazi. Unajua katika haya maisha, baada ya kukaa na watu na wasoma watu, huwezi kumkurupukia tu mtu na kumwangalia na ukampatia unachohitaji. Kwa hiyo kwa muda ambao mimi nimekaa na wewe hapa, kwa maisha ambayo mimi nimeishi na wewe hapa nikakuangalia, alafu pia wakati mimi unakuja kwenye kanisa langu, kutokana na mimi mazingira nilio ambayo nilikuwa nayo, basi wewe nilikuona ni mtu ambaye unaweza ukafanya kazi na mimi na bila shida yoyote, na maisha yakasonga. Wewe dogo, kwani hupendi maisha? Nikaambia mimi napenda maisha. Akasema sasa kama unapenda maisha, maisha ni nini? Nikaambia maisha bana, ili uangalie maisha, ili uyapende maisha si mpaka uwe na hela. Sasa kama mpaka uwe ukiwa na hela ndio unapenda maisha, na kila siku mtaani watu mnalia njaa nini, maisha magumu, na hata wewe unapambana na hapa na pale kwa sababu ya pesa. Sasa kuna mchakato huu hapa ambao mimi nataka nikupatie, ni wa pesa ndefu, utakuwa ni tajiri. Yaani wewe huwezi amini, yaani muda mfupi tu umeona utakuwa ni tajiri. Akasema basi sawa, hamna shida mzee wangu. Sasa akaniambia sasa kuna mtu ambaye mimi nafanya naye kazi hii kazi. Sababu sio kwamba labda ni mimi mwenyewe ndio na huo uwezo wa kufanya kazi. Kuna mtu ambaye mimi nafanya naye kazi. Sasa ya kazi yenyewe ambayo mimi naotaka kukupatia mdogo wangu, mimi siwezi kuficha. Na hichi kitu na imani kwa jinsi nilivyokuona wewe, hauwezi kuongea kitu chochote na huwezi ukatoa siri sehemu yoyote ile, bado maisha yataendelea. Akasema wewe usio na wasiwasi na mimi mzee. Nikamwambia basi sawa. Nikamwambia sasa wewe kutokana na imani yako ile ambayo wewe uliokuwa nayo, unajua wewe hujanielezea kitu chochote kile kwa sababu umekuja hapa hujatupa simulizi yako nini uliopitia na nini, lakini kwa mimi mwenyewe kwa maono yangu nilionao mimi, umeona niligundua vitu vingi sana, na umepita sehemu tofauti tofauti, na hapo ulipo wewe umetoka kwa mtaalamu juzi juzi, muda si siku sio nyingi, na hapo ulipo ulipofika na umekutana na mambo moja mbili tatu. Akanielezea vitu kama vitatu ambavyo nimepitia kwa yule mtaalamu. Basi ndio kumwangalia huyu mtu amejuaje kama mimi baada kutoka kwa mtaalamu nilifikia hapa, baada ya hapa ndio nilitamani kwenda kanisani, amejuaje? Basi mimi ikawa nipo pale nasikilizia nafikiria kwamba huyu ni mtu wa design gani. Basi akaniambia dogo, usiwaze sana, unajua nini, nataka tufanye kazi. Akaniambia mimi na vijana watatu na kazi yenyewe ninapoifanya dogo, sababu ndani ya hii kata tulishazunguka, umeona, tulishazunguka na kutega mitego yetu, lakini kati ya mitego yetu hiyo ambayo tunaifanya bado tukawa tunapungukiwa watu, lakini na imani wewe umekuja, hii kazi itaenda vizuri na mambo yataenda. Nikamwambia basi sawa. Akaniambia kuna mtu yeye ambaye anafanya naye kazi aliyempa hayo maelekezo. Nikamwambia huyo mtu ni mtu wa design gani au yeye yuko wapi? Akaniambia na mzee mmoja ambaye mimi nafanya naye kazi. Nikamwambia eti eh. Nikamwambia huyo mzee anapatikana wapi? Akaniambia huyo mzee anapatikana sehemu moja inaitwa Mtana. Nikamwambia Mtana eti eh. Kwa maeneo ya Tarime. Akasema sasa mimi ndo naendaga huko. Akasema eti eh. Akasema sawa. Akaniambia sasa hii kazi iliyopo ni kwamba mimi nakueleza tu kweli. Kazi iliyopo ni kwamba mimi nafanya kazi ya mazingira ambayo wewe ulikuwa. Mimi hapa mpaka nimekuja kutengeneza jina mpaka watu sasa hivi watu wengi wanakimbilia kwenye kanisa langu na wagonjwa wanakuja kwangu mimi wanapona. Mimi natengeneza haya mazingira. Akaniambia huwa naenda kwa yule babu. Yule babu yeye anafuga majini. Umeona? Anafuga majini na anayauza pia. Umeona? Sasa unapoenda kuyachukua yale majini unapewa masharti yake na nini na maelekezo ya kuja wewe mwenyewe jinsi ya kuyafanya wewe mwenyewe utakavyotaka kulitumia unalitumia unavyotaka wewe. Nikamwambia sasa baada ya kwenda ukapewa majini, sasa sisi unatupatupaje na tunayafanyeje? Akanambia wewe usiwe na haraka, wewe utaelewa, na ili uelewe zaidi mimi siwezi nikakupa hii haya baadhi ambayo niko nayo ambayo hayajafanya kazi. Sasa mimi nataka tufunge safari moja kwa moja, mimi na wewe tuende mpaka kwa yule mtaalamu. Maelekezo nitakayopewa na wewe na utapewa na utasikiliza, utasikia kwamba yafanyaje kazi na nini na jinsi ya kuifanya kazi. Utaelewa vitu vingi kutokana na maelekezo utakayokuwa tumepewa na yule mtaalamu. Nikasema haya, nikasema basi poa, hakuna shida yoyote.
Basi tukamaliza kama siku tatu hivi. Na siku tunaongea ilikuwa siku ya Ijumaa, Jumapili tumemaliza kusali. Ananiambia sasa unajua nini, kesho natakiwa tufunge safari. Nikamwambia sasa ilikuwa siku ya Jumatatu mapema tuliamka mapema saa 11 kwa sababu alikuwa na pikipiki ya kanisa pale. Amka saa 11 akachukua nguo baadhi ya kubadilisha, akaniambia maana kule tunaweza tukamaliza siku mbili au tatu. Akasema sawa, hamna shida. Basi baada ya kuandaa hapo tukawa tumechukua vitu vyetu, tukawa tumefunga safari mpaka huko mtani. Tumefika huko tukawa tumemcheki yule, tukawa tumekutana na yule mzee, tukaenda pale nyumbani kwake. Sababu hatukumkuta nyumbani kwake, tulikutana naye njiani, naye alikuwa mishemishe zake. Basi nikambeba tukaenda mpaka nyumbani kwake. Tukafika nyumbani kwake pale tukakaribishwa na nini? Ni mtu, wewe mchungaji ni mtu, alikuwa ni mtu mkubwa sana kwenye familia ile. Kwa sababu hata mapokezi ambayo alipokelewa kwa haraka haraka da ni mapokezi ambayo sio ya mtu wa kawaida, wala hata sijawahi japo nimepita pita kwa wataalamu wao nini watu walikuwa wanakuja, lakini kwa mapokezi kama yale ilikuwa ni ya tofauti sana. Umeona, kwa sababu shangwe shangwe nini formula formula, inaonekana yule mchungaji kuna vitu vingi sana amevifanya kwa yule mzee baada ya kumsaidia na kazi yake hiyo ambayo anaendelea nayo. Basi tukafika pale shangwe na nini pale, tukakaa tukasikilizia. Siku hakuna kitu chochote ambacho kilifanyika zaidi ya story tu, mabadilishano hapa na pale na kunitambulisha kwamba mimi ni kijana wangu na nataka nifanye naye kazi na ndio maana nimekuja naye na nini. Basi kwa peana maelekezo hapo asubuhi saa 11 tukaamshwa asubuhi. Yule mzee alikuwa na shamba lake, alikuwa na shamba kwa chini hivyo, maana kulikuwa kuna mto fulani hivi. Kaniambia sasa natakiwa tuende shambani sababu huku waga afanyagi kazi sana, huku ni maeneo, yani huku ni kwa ajili tu ya wagonjwa wa kawaida. Lakini sasa sisi waga na nili yetu tunaendaga huko porini, waga na shamba moja kubwa kama la heka 5-6 hivi. Kwa hiyo yani kapenda bustani nini, kila kitu unakikuta mle yani. Unakuta maembe, machungwa, limao nini, yani mimea yote, yani matunda yote unakuta pale. Kwa hiyo basi ukafika pale kweli kuna msitu, mzee akatutembeza kwenye msitu wake huo kweli, kutembea kwenye mbuga yake hiyo. Mwisho wa siku tukaja tukafika sehemu, kaambia sasa tumefika sehemu husika. Basi tukawa tumekaa chini. Sasa katika kukaa chini pale tukawa tumeambia yule mzee, akawa amemwambia sasa huyu kijana mbona ana umri mdogo sana, wewe umeweza kumwamini vipi na kufanya naye kazi? Akaniambia mzee, nadhani unanijua mimi sio mgeni kwenye hizi kazi, na ninapotaka kufanya na mtu kazi mimi huwa namwangalia, nampima kwanza. Sasa kadri nilivyomwangalia huyu kijana na nilivyoishi naye na mazingira yeye mwenyewe, mazingira yake aliyokuwa. Kwa hiyo nilimuona kabisa kiundani na najua kabisa huyu ni mtu ambaye ni sahihi wa kufanya naye kazi. Kweli yule mzee akaniangalia akasema, kweli lakini mnatakiwa hii kazi mtapoifanya muwe makini sana. Umeona? Basi kwa maelekezo pale na nini na nini na nini, akaelekeza pale. Yule mzee akaondoka na mchungaji wao wenyewe akaondoka. Alivyoondoka pale wakaenda wakakaa kama dakika 10 hivi. Wakaniita. Waliponiita sasa nikaenda sasa kuonesha hayo madude sasa. Yaani ni madude dude tu yani ni vitu na vicheki, yani vitu vya kawaida tu yani. Sasa ukishika na yani unakiangalia hichi kidude, yani kuna vitu vya ajabu sana duniani. Kwa kweli mimi kwa haraka haraka hivi vitu nilivyoviona ni sijui hata nivifananishe na nini. Kwa hiyo alipewa, vilikuwa vimefungwa design vifungu vifungu, alipewa vile vifurushi vifungu vifungu vile vilikuwa zaidi ya 150. Kwa hiyo tuliwekewa kwenye mfuko ile nanili, akatengeneza na mazingira yake, akaweka kwenye begi, akapewa masharti yake mwenyewe na jinsi mimi atakavyonielekeza, sababu yule mzee alisema mimi siwezi nikatoa maelekezo zaidi ya kwa vile mimi ameshafika hapa, basi nitaelewa cha kufanya zaidi ili muweze kufanya kazi zaidi bila mashaka yoyote. Basi tukawa tumekabidhiwa kweli hayo madude yao, tukawa tumefunga safari tumerudi. Basi tulivyorudi kesho hiyo siku tumefika kesho yake tukufanya kazi yoyote. Kesho nikawa nimeenda shambani, nilivyorudi kaniambia sasa ni muda wa kukaa sasa tupeane maelekezo jinsi gani hii kazi inafanyika. Basi sasa mimi niko pale nakaa nasikiliza, nikamwambia sasa mzee, mimi naona kwa sababu pale kwenye kanisa yenu watu wakianguka na wale watu wakishaanguka Mbona labda kuna wanataja watu, mtu anaweza kutaja bibi yake, shangazi yake fulani na nani na nani, mdogo wake, huwa inakuje kuweje? Akaniambia wewe tulia tu, wewe usiwe na haraka haraka, utaelewa tu kila kitu. Naona unatamani sana uelewe hii kazi jinsi inavyokuwa inaenda. Na pia nimekupenda kwa sababu wewe ni mdadisi, wewe sio mtu wa kuangalia tu na kusubiri uelekezo. Wewe ni mdadisi, nimekupenda sana. Wewe tulia tu, usiwe na haraka wala nini. Mimi nitakupa maelekezo yote na utaelewa. Basi ndio tumekaa sasa, akaanza kunielekeza, akaniambia unajua nini sasa, kazi iliyopo ya kwanza ambayo ipo wewe, ambayo nitakupatia kwa sababu wengine wote wanaelewa, iliyopo kazi ya kwanza ni kutembea nyumba hadi nyumba na kujua familia, yani tembea kaya hadi kaya na kujua ile familia inaishi vipi, watu walio wazunguka, yani kati ya familia hiyo watu wale ni watu wa design gani na wale watu wanaishi katika imani gani. Umeona? Ukishagundua kwamba hawa watu bana kati ya familia wenda hawa ni wa dini sana, lakini katika wadini wale kuna mtu mmoja ambaye anaishi mazingira ya kishirikina au wawili au watatu. Kwa wale watu ukishawatagi, tukishajua kabisa kwa hii kaya ina mtu ambaye ni mbaya au ni mchawi ambaye anasumbua na nini, aidha mama mdogo, shangazi, bibi na nini. Ukifika pale ukishajua ile kaya jinsi ilivyo na majina ile kaya nzima, majina yao furu, baba na mama na jina la kwake, la babake na babu yake, yale majina yote unaorodhesha, na natakiwa uhakikishe kwamba ile familia ina watu wangapi na majina yao kamili uwe nayo. Ukishakuja ukishaleta ile majina sasa, na uhakikisha kabisa unatakiwa ujue makao makuu yao ya kutembea, muda mwingi waga unapita njia gani, sehemu gani, na mazingira ya kupumzika ni mazingira gani. Kwa hiyo unataka ujue. Ukishajua sasa hivyo, sasa ndio unakuja mimi nakuelekeza sasa. Nikishakuelekeza na kupatia sasa, nikakupatia vidude vitatu au viwili, umeona, unaenda pale. Kabla ya sijakupatia sijakuunganisha, maana kuna mazingira ya dawa fulani ambayo unaiweka. Ukishaviwekea vile vidude ambavyo unaenda kuvitega ndani ya ile familia ili viweze kumnasa kati ya mmoja, basi unanyunyuzia pale na majina yale unakuwa nayo furu na kila kitu, kama ni ya watu wawili, kama ni watu watatu, basi unanyunyuzia ile dawa na kusema kwamba fulani bin fulani, naomba utakapovuka tu, utakapovuka au kikanyaga, basi ikiweza kuingia ndani ya mwili wako, na itakapo kuingia ndani ya mwili wako, basi hakikisha kwamba hakuna mtu anajua kinachoendelea zaidi ya hichi, kwamba kama ni bibi yake ndio mchawi, unamwambia kwamba bibi yako bana ananisumbua mimi ni bibi na mimi kwa sababu gani nakusumbua? Kwa sababu 1 2 3, huenda nataka anipatie kazi yake hiyo, aniunge kwenye kazi yake, au ananitafuta kwa sababu fulani, au nimekataa kuingia kwenye kazi yake. Kwa hiyo baada ya kumaliza hivyo, kuishamaliza kunuiza na nini hapo hivi, unaenda sasa unatega kwenye zile njia ambazo unajua kabisa hizi njia huyu mtu lazima atapita, hata kama asipomaliza siku tatu, siku 4, lazima afanyeje, lazima atapita, kwa sababu vile vipande vilikuwa vina muda wake pia, kwa sababu ukivitega vilikuwa vinamaliza siku 6 mpaka 7, vikivuka kuanzia sasa hadi 7 unakuta vime expire, vinatakiwa vije virenew tena upya. Kwa hiyo mnaenda mnavichimbua, na unatakiwa unapokichimbia lazima uwekepo alama, na unatakiwa uwe na kumbukumbu hata itakapovuka zile siku 7 ambazo atakiwa avuke au akanyage, kama zikiwa zimevuka hajakanyage, inatakiwa kiende kichimbuliwe, kirudishwe, kiende katengenezwe upya. Basi nikasema basi fresh, hamna noma. Kaambia upo tayari? Nikamwambia mimi hapa niko fresh, hata usiniwazie. Basi akaninunulia daftari na kalamu. Basi mimi nikaanza kuzunguka mitaani na nini, ingia misele ndani ya kile kijiji, napiga misele, nikatengeneza mazingira ya urafiki ya watu hapa na pale na nini, watu wakawa wamenizoea. Umeona, nikawa navunga na nini, natafuta kazi, vibarua na nini na pale. Kwa hiyo nitokea kuzoeana na watu wengi sana pale. Kwa hiyo baada ya muda mfupi nikawa nimeshazoeana na watu wengi. Kwa hiyo hata ufanyaji wa kazi wangu ulikuwa ni mwepesi, kwa sababu tayari nilikuwa nimeshazoeana na watu. Hata mpaka kuna familia nyingine nilikuwa naingia Hata kuna miji pia nilikuwa naingia walikuwa hata hawawezi kunishtukia na kunifanyia kitu chochote kile, wala hata kuniwaza, sababu nilionekana kama ni mtu fulani vile ni munimuli janja janja sana, umeona. Basi hakuna mtu aliweza kuweza kunihofia kwa lolote wala nini. Kwa hiyo mji wowote nilikuwa naingia, sababu nilijaribu kutengeneza ukaribu sana na watu na kuishi na watu, kwa sababu nilikuwa ni mcheshi, ni mchangamkia. Mimi nilikuwa nasalimiana na mtu yoyote yule, hata mkubwa mdogo. Kwa hiyo ilikuwa ni yani ni oya oya. Kwa hiyo nitokea yani kupata wenyeji kwa muda mfupi sana. Kwa hiyo hata jinsi kazi ilivyokuwa inaendelea haikuweza kunipa ugumu. Sasa baada ya kumaliza kuzunguka nini, nikawa nimepata kama familia tatu, nimeorodhesha majina yao na nini, na kweli familia tatu hizo zilikuwa kweli zina mabaya kweli, yani zina mabaya kinoma, yani wachawi walikuwepo, alafu watu wanarogana kinoma, yani umeona. Baada ya kumletea ile orodha na nini, akaiangalia orodha na nini, kweli ilikuwa na watu, akasema basi fresh, hamna noma, na majina nilikuwa nimeshaorodhesha vizuri sana. Basi tukaanza kufanya kazi, tukatenga, tukachukua fungu la kwanza, la pili, la tatu, basi kaunganishwa pale. Basi yule mzee, yule mchungaji akachukua yale majina yale, akawa anasoma moja moja nini, ananuizia dawa, ananuizia dawa, ananuizia dawa, ananuizia dawa, anaongea maneno yake. Basi akamaliza, akanifungia, akaniambia sasa wewe kazi iliyobaki wewe ni kutega tu, hamna kazi nyingine yani. Yaani hiyo ndio kazi, ukishamaliza kutega unarudi unatulia. Sasa mimi nikamuuliza, baada sasa ya kutega wewe unajueje kwamba tayari imesha nanili kuna mtu tayari imeshakanyaga au ameshavuka au imeshamshika mtu, wewe unajueje? Akanambia, mimi najua kwa sababu mazingira yangu mimi nayaelewa mimi mwenyewe, kwa sababu huwezi ukafanya kitu pasipo kukifuatilia kitu kujua kwamba hichi kitu kina maendeleo gani. Alafu na kama kweli umefanya research yako vizuri, umepitia na umekuwa na uhakika kabisa kwamba senta yao makutanio ya senta ni hapa, au kuna soko waga na kaa sehemu fulani, umeenda ile soko umeliteka vizuri na umetega vizuri kabisa. Kwa hiyo lazima tu wale watu wataingia mle, na wakishaingia mle akiwezi kufanya kazi siku hiyo hiyo tu. Anaweza kukaa karibia wiki mbili wiki tatu ndio kaanza kufanya kazi. Ataanza tu na kuugua hapo na kukimbia ovyo ovyo, kwa sababu mimi tayari nimeshakwisha kutengeneza jina. Kwa hiyo wanapokuwa tu mashetani wamepandisha tu majini, basi wanaanza kukimbia kimbia, mwenye imani yake anaenda kwenye imani yake, kunifanyeje? Kwa hiyo jinsi na utegaji wangu na hii dawa jinsi ilivyo, unaweza ukaenda kwa mtaalamu ambaye hana uwezo wa kuitoa, ukang'ang'ana naye sana.